Mzee Yusufu apata matatizo makubwa baada ya kuvamiwa na watu wanaosadikika kuwa ni majambazi nyumbani kwake. Ebana, mambo vipi Mtanzania na mwanafamilia wa Limo Media popote pale ulipo? Ni matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya kabisa. Mimi nichukue fursa hii kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel yetu ya Limo Media. Lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nikukumbushe kufanya hivyo kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yalopo chini ya video hii. Kisha itakuja kengele, hakikisha unaibonyeza pia ili uwe mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tu tunapoziweka kwa muda na wakati sahihi. Aliyekuwa gwiji wa muziki wa taarabu nchini Tanzania, Alhaji Yusufu almaarufu kama Mzee Yusufu, ambaye aliweza kutambaga kwa vibao kama Mpenzi Chocolate, Mahaba Niue na vingine kibao, ambaye pia alistaafu muziki huo wa taarabu miaka kadhaa iliyopita na kumrudia muumba wake, yani Mwenyezi Mungu, kwa kwenda kuhiji Maka na kuanza kufanya baadhi ya vibao ambavyo ni kaswida, yani nyimbo za Mungu. Na pia aliwasihi Watanzania wote ambao walikuwa na nyimbo zake katika simu zao waweze kufuta nyimbo hizo ili asiendelee kupata dhambi. Pia tunajua aliwezaga kupata matatizo ya kufiwa na mke wake mdogo aliyejulikana kwa jina la Chiku na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa habari kamili iliyonisimamisha hapa ni baada ya mzee huyu kupata matatizo ambayo inasadikika watu wenye silaha wanaoaminika kuwa ni majambazi wameruka ukuta na kuvamia nyumba ya mzee Yusufu jioni ya Januari 7, 2019 wakiwa na mapanga na baruti. Watu hao wamemjeruhi mke wa mzee Yusufu ambaye amekimbizwa hospitalini. Na pia Limo Media tulijitahidi kuweza kuwasiliana na mzee Yusufu lakini hatukufanikiwa, hata na watu wake wa karibu, lakini tunakuahidi kwa kuwa uendelee kuwa ni Limo Media ili kujulisha ni nini ambacho kimeweza kuendelea huko nyumbani kwa mzee Yusufu na kilichosababisha na polisi wamefikia wapi mpaka sasa ambapo tatizo hilo limetokea na kama watu hao wamepatikana au la. Pia ni unaweza kuniachia comment yako kuhusiana na sakata hili la kuvamiwa kwa mzee Yusufu. Je, nini kifanyike ili kuweza kuzuia sakata makubwa kama haya ya uvamizi kwa watu mbalimbali nchini Tanzania? Bana, nilikuletea taarifa hii, inaitwa Rehema Kavishe. Nikukumbushe tu uendelee kuwa nasi kwa kusubscribe, kulike, lakini pia kushare. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.